Dada.
Na mimi niko na swali.
Eh.
Nilisikia unagusia juu ya majivu. Ukasema kupakala majivu ni udemo. Sasa kusema Katoliki
Sogea mzuri Mike.
tunaconsidérer comme nilitoka mavumbini na nitarudi mavumbini. Mimi nataka nijue maana ya ule udemo.
Amena. Bwana dada. Ndiyo kupakana majivu. Mpatie kwanza pale vile Mike. Esi dada ushaona Biblia?
Amen.
Ushaona Biblia?
Ndiyo.
Ushaisoma?
Hapana.
Basi, ndio shida. Biblia mzima hatuoni andiko wapi mtu mmoja mwenyewe alipakaliwa majivu na mitume wa Yesu. Hakuna mtu Petro, Matayo, Andrea, Bartolomayo alikuwa katika majivu ya pakalani. Mimi dada nakupatia devoir moja. Nasema kama uko Mkatoliki ni mzuri. Mungu afanye neema ya kuelewa. Hapa niko kama na pesa sio kama sinafika kama ni 50 mille kama ni ngapi? Kama ni dola. Wewe unafanya devoir eh. Hata mzuri. Na yule frère Isaya alikuwa ni Isaya alikuwa frère Noé no nabii. Amen. Amen. Sasa frère nabii alikuwa ukipata tu andiko hata kwa padiri inasema kama yani huko mtume mwenye alikuwa pakana na majivu kusura. Ukataka kama ni franga hapo kiosi frère Isaya akapatia nazo.
Na mimi naongezea $100. Naongezea na $100 pale pale.
Amen, amen.
Amen.
Yaani kupakana majivu ni mila na desturi za Kiroma. Kupakana mtu majivu kusura. Kama tuko wa Kristo, juu Yesu alikuja duniani, aliacha mbingu juu si, akafa juu si, na mfano wa sisi kufuata nani? Ni Yesu Kristo. Ndo tufuate, hapana pape. Hapo waangalie pape, wale waangalie pastor, mfano ni Yesu. Kama Yesu Kristo alikuwa anapakana baki majivu masura, na siye ikipakana. Kama Yesu Kristo alikuwa anabatiza watoto wadogo anamwagia maji kichwa, na sisi tubatizane vile vile. Kama Yesu Kristo aliwapatia watu Eucharistia, ule mwenye naimbwa nayo kwa kama nataka naimbwa kwa Eucharistia, Eucharistia, na sie tuipatie, yani na sisi
Padiri peke yake kuni divai.
kama Yesu Kristo ndo alisema mtu ashakuwa padiri asione. Padiri maana yake nani? Padiri maana yake nani? Maana yake nani? Pastor, mchungaji mwingine lugha tena.
Mchungaji.
Kwanza mwanga padiri, na padiri ni lugha, ni mtu mwenye kuwa na mamlaka ya kuongoza
Amen.
swali kanisa. Nafasi wenyewe hawajui na pastor wanajua padiri, lugha yenyewe domine mo padiri. Sasa padiri wala askofu asikuwe na mke. Biblia inasema askofu hakuwa na mke huyu, wala askofu asioe.
Mmoja.
Na huku wana macho marefu. Zamani mapadiri wale ni mambo aiba kuchika biko wazi. Probleme sasa wapeti wadogo tulikuwa tunaamini kama mapadiri watakatifu wa ajabu.
Brother.
Sasa bwana kazi pia mtakatifu, kumbe ndio penye dhambi ebele.
Baza bandoki.
Bapoliticien ebele. Mapadiri hakuna bale bote. Hakuna padiri wa hawa baraka Katoliki wataka mbinguni. Hakuna padiri katika mbinguni.
Mama.
Mpaka ampokee Yesu Kristo, atubu na abatizwe mjina nani? La Yesu Kristo. Hakuna padiri. Faidi dada narudia kidogo. Sikia nabii. Si hata kuhubiri na pia hata na mtandao. Nao mapadiri waone, basikie hilo kweli.
Kwanza sera ya ulikuwa Katoliki. Weye bloke bo mara janamu mko maana hakuna ni transfer kwa janamu.
Wazi, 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 wazi.
Ndio.
Transfer kwa janamu.
Kweli.
Amen.
Amana.
Se ulikuwa Katoliki. Transfer kwa janamu hakuna kudiscuter. Oh, hakuna.
Salama.
Inakwambia ni kweli na ni amina.
Amana.
Hapana ushirika kati ya hekalu ya Mungu na sanamu.
Yes.
Wao wanasema sanamu ya Bikira Maria amesikia nini? Friend, mpatie bwana hapo pale kwa msuala damu. Mungu anakuambia kuleta hapa. Haiko friend na pia hapa. Ni Mungu alikufikisha hapo kupitia friend nabii. Na Mungu anakupenda. Usikufe na demo ya Eklezia ya Roma Katoliki. Au dada. C'est je te salue Marie. Nasalimia Maria.
Amani nawe. Mungu alitukuka kwa Yesu.
Maria huyu kumsalimia. Maria mama wa Mungu. Jale neema kwa wakosefu.
Tuombeni wakosefu hata kwa kufa kwetu.
Kwanza
Amen.
inakuwa hivi, mikono kwa hivi kwa hivi kwa wazi.
Wazi.
Jene sina
Rien kitu chochote.
wewe kila siku Maria itakuombea.
Hakuna.
Sana bobe kwa mtendo. Bobe kwa mtendo. Bobe. Kanisa ya kwanza mitume. Je, ikiwa inafanya masanamu na hivi? Bali kwa hekalu, sasa hapana kupoteza muda wako dunia bure. Hii muda kudunia ifo kuijerea bien ndani ya Yesu Kristo. Tu après kufa hakuna tena retour dunia. Kwa kwanza jipoze question. Babu yako alikufa iko iko. Alitaka potipo. Ndio maana yako mzima, jere muda yako isipotee bure, ukikufa saa hii hakuna mwenye mwenye kusemea.
Ndio.
Ndio maana kufa ndani ya Yesu Kristo.
Yeah.
Hii masanamu kila tuna senge baadaye hapo sasa kuna senge. Na Baba, Mwana Mtakatifu. Amen. Na roho akili yangu kushoto na kuume, na roho yangu sijui Mungu wa milele.
Na roho ya
Amen. Mnafungwa akili. Siku ya leo funguka akili. Funguka akili. Usirate mbingu. Hapa ni watumishi shetani. Eklesia ya Roman Catholic ni kwa mwitu kulingana na andiko ya Mathayo 10 na 10:16. Yesu akasema nawatuma kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni yale mazao yenye kupinga imani ya Kristo. Ndio maana kama nakufa ndani yako unapotea milele.
Kabisa.
Amen. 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 Sera mwa Yesu kupenda. Hapana wewe useme parole. Mungu akufikisha jua kijana kufunguka. Hii journée leo mbingu zitakuuliza.
Yes.
Ulisikia parole. Na siku ya hukumu ulisikia neno. Hii siku imepita bure. Mbingu zitakuuliza. Mungu akusaidie. Ifike tamu mpate Yesu maisha yako. Haleluya.